Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kupitia mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Wakili Dr. Anna Henga wameitaka serikali na jamii kwa ujumla kuwakamata na kuwafikisha mahakamani watuhumiwa ambao ni askari wa Shirika la Hifadhi la Taifa TANAPA waliohusika na kuwapiga watu watano na kuwajeruhi katika kijiji cha Mwanavara wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya.
Sheria na haki za binadamu wakati tuliofika sasa, tulibaini kwamba ukweli watu walipigwa, kweli watu walivuliwa nguo, ni kweli watu walichomewa vitu vyao na askari wa TANAPA. Lakini sio hao tu waliotendewa vitendo hivi vya ukatili, kwani afisa wa kituo baada ya kuongea na wanakijiji wa Mwanavara alibaini kuwa matukio haya ya unyanyasaji ikiwemo kuporwa kwa mifugo na kuuawa kwa wafugaji ni matukio endelevu katika eneo hilo. Sisi tunachotoa wito ni kama ifuatavyo: kuhakikisha kuwa watuhumiwa wa vitendo hivi wanakamatwa na kufikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ni watuhumiwa tayari. Mtu ambaye anaua bila amri ya mahakama, kwanza hakuna mahakama inayotoa amri ya mtu kuua zaidi ya ile adhabu ya kifo ambayo tunaipinga kila siku. Kwa mtu anayeua bila kumfikisha mtu mahakamani huyu ni mhalifu tayari, kwa ni mtuhumiwa, kwa afikishwe mahakamani. Lakini pili, askari wa hifadhi za taifa na misitu kuzingatia misingi ya haki za binadamu wakati wa utekelezaji wa amri ya kuwaondoa na kuwahamisha wananchi wanaovamia katika hifadhi za taifa na misitu kinyume cha sheria.
Upande mwingine, wakili Dr. Anna Henga ameomba wananchi kuacha kuvamia katika maeneo yaliyoainishwa kama hifadhi au mapori tengefu, sambamba na kuitaka serikali kuunda tume maalum au kikosi kazi kitakachofanya kazi ya uhakika wa mipaka katika maeneo yote ya hifadhi.
Wananchi wanaoishi jirani na maeneo ya hifadhi kuacha kuvamia maeneo, hata wananchi pia msivamie maeneo yaliyoainishwa kama hifadhi au mapori tengefu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hawa kama wamevamia watendewe kwa mujibu wa sheria, wafikishwe mahakamani, wafikishwe kwa vyombo vya sheria. Lakini pia na wewe mwananchi usiingie kwenye pori tengefu kwa sababu unakuwa umevunja sheria. La nne, serikali iunde tume maalum au kikosi kazi kinachofanya kazi ya uhakiki, yani special audit wa mipaka katika maeneo yote ya hifadhi au mapori tengefu ambayo kwa muda mrefu na nyakati tofauti tofauti yamekuwa yakisababisha migogoro kati ya wananchi na askari wa mamlaka za wanyamapori. Kwa hiyo yakifanyika hayo, basi tutakuwa tumeepusha mauaji ya watu isivyo halali.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kwa mwaka huu 2023 wamepokea matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu yasiyopungua 4, hivyo wanalaani vikali matukio hayo yanayoendelea nchini, kwani matukio hayo yanapoka haki za binadamu. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.